Tunataka dawa. Tunataka dawa.
Hiyo hospitali hakuna dawa. Juzi vijana wetu walipata accident pale, tukalete, hakuna ambulance ilienda kuleta hiyo vijana kwa huko. Vijana wamebleed, wamefunjika funjika, tukaleta kufika hapa hivi hakuna ambulance, hakuna dawa hata ya uchungu.
Tukachanga.
Watu wanachanga. Hakuna hata ile pande cha kufungia vijana mamguu sababu imefunjika funjika, tunafunga na box. Hiyo ilidailishwa for 3 hours. Hiyo vijana wakaenda wakakufa wote. Kwa sababu hakuna ambulance, ingekuwa ingeokoa hiyo vijana. Sasa sisi tunaomba madaktari wanapigiwa simu hawako. Tunaomba mwenye nasimama na mambo ya madaktari warishapo lawa yote waende mtuletee madaktari mpya hapa. Kwa sababu hawa, na kama kuna dawa inakuja watuambie wanauzia wapi, kwa sababu unaandikiwa kadi na unaambiwa enda hospitali fulani.
Kadi yenyewe ni 150.
Haya, kadi yenyewe ni 150. Sasa biashara yenyewe huko huko ni ya magadi.
Na kama wanataka hii serikali atueleze kama hospitali ya Marigat imekuwa Shakahola, atueleze. Kwa sababu tumepoteza watu wengi.
Na tumechoka.
Mtu anatoka huko Salabani na mtoto mdogo. Mtoto imeisha damu. Anaambiwa nunua kadi, peleka mtoto Kabarnet. Watoto wengi wamekufa hapa stage, wenye wanatolewa reserve. Hakuna ambulance ya kukimbiza watoto hospitali. Juzi mama mwingine analia anasema hata ana shilingi, ambulance hakuna, mpaka akapoteza mtoto wake. Analia tu akaenda nyumbani.
Na dawa hatuna hata kidogo. Panadol ndio iko, na hiyo Panadol inauziwa 30 shillings. Na oxygen hakuna. So sisi tunaomba serikali kama serikali wako wametuacha sisi kama watu ya Marigat. Hatuna dawa kwa hospitali na hatuna mahali ingine tunaenda hospitali. Maskini ya chini anaumia sababu ya matibabu hakuna. Maskini akiingia hospitali anakuja kulala hapo mpaka wakati anakufa, anapelekwa nyumbani, anaenda kuwekwa. Tajiri akiingia anaenda kununua dawa zake na anaendelea na safari. So sisi watu wenye wanaitwa mahasalas tunaumia.
Juzi tumepoteza vijana watatu ambao walipata accident juzi hapa. Tukakuja tukaleta hapo hospitali, hakuna maji, hakuna anything. Haya, hakuna mtu yeyote mwenye alikuwa kwa reception ya hospitali pale, na hakuna oxygen, hakuna kila kitu. Kuna kitu inanisinya mbaya sana. Tangu California akufe, ambulance ilikufa na ikaenda one way mpaka saa hii haijaonekana. Haya, tukadanganywa, tukaambiwa ambulance yenu mtaandikiwa mtu mmoja Marigat ward na ambulance yenu itarudishwa. Hiyo ambulance ilipelekwa Kabarnet mpaka saa hii hakuna. Ile ambulance tunategemea Mkutani na ya kutoka ya Red Cross na ya Sibilo ambayo tunategemea hapa. Tumepigia mpaka Bore, tumepigia so, waendelee wakuwe na shughuli kwa ofisi. Sisi tutafanya maandamano leo, tunafanya kesho, kesho kutwa, mtondo mpaka wakuje. Sasa sisi tunauliza Lemlem, hii dawa kila siku inaletwa hapa inahusiwa nani? Inahusiwa nani? Sisi tunauliza Lemlem, hii dawa imekuja. Aya, tunataka tuulize huyu jamaa Metsup. Kuna jamaa anaitwa Metsup, nyinyi hamjui Metsup, huyu Ngelechei. Huyu Ngelechei administrator, ya daktari mkubwa ya hospitali. Hajawahi onekana na hajawahi sema shida yetu ambayo sisi tunapata hapa.